Okay guys, nataka kuelezea madhara matano ya masturbation kwa wanawake. Of course watu wengi wanaamini kwamba mtu anayejichua ni wanaume tu, lakini niwaambie hata wanawake pia wanajichua. Yeah. Kuna vifaa fulani wazungu wametengenezea ambavyo wanawake wanakuwa wanajistarehesha, wanaingiza ukeni, vina act kama ni penis, ni ume. Sasa hivyo vidude vinakuwa vina madhara mengi sana, ambao ndio hizo masturbation wenyewe. Madhara ya kwanza, kukosa mudi ya kufanya mapenzi na mwenza wako. Kama ni mtu ambaye unatumia vitu kujiingizia ukeni mwanamke, unapofanya mapenzi na mume wako unakuta hauwezi kupata tena hisia za mapenzi kwa sababu umezoea uke wako kuingiza vitu vya ajabu. Yeah. Lakini pia inaweza kukupa shida wakati wa kujifungua. Unajua vile vitu unavyoviingiza ndani ya uke, maana yake kuna mishipa fulani ya damu unakuwa unaifanya kama relaxed, inalegea. Kwa hiyo inakuja kukoseza nguvu za kumsukuma mtoto ili kutoka kwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Yeah. Lakini pia vile vidude ambavyo unakuwa mnaingiza ukeni kwa ajili ya kujistarehesha vinaweza kukawa sababu ya kupata maambukizi ya fungus, bacteria kiurahisi sana. Yeah, kwa sababu inakuwa ni very contaminated. Yeah. Lakini pia unapotumia vidude vile kujiingizia ukeni kwa ajili ya kujipa starehe, vinaweza vikawa chanzo cha kupata HPV. Nikisema HPV ni virusi fulani ambavyo vinasababisha uke kuwa na vinyama. Yeah. Lakini pia masturbation inaweza kukuathiri mfumo wa akili. Of course, kwa sababu ili tatizo linakuwa linaweza kuharibu mindset yako. Yes, kwa hiyo take care sana. Masturbation tiba ya moja kwa moja ni kuacha mwenyewe, kufanya maamuzi ya kuacha. Hakuna dawa ya kumeza ya kutumia eti ukasema mimi natumia dawa hivi, vidonge hivi kwa ajili ya kuacha masturbation. Kwa hiyo as long as na wale ambao mnajiingiza vitu ukeni, kwa mfano kama chupa, mabilinganya, zile ndo masturbation wenyewe. Asante. Unaendelea, unaweza kusubscribe channel yetu ili kuendelea kujifunza elimu hii. Asante.